Tumkabidhi kwanza hati. Simama. Hati hii imeandikwa, this is to certify that Alice Pascal Haule is a legal personal representative of Justus A. Rugaibula, deceased, of P.O. Box here, Dar es Salaam. This is entitled to the right of occupants in and over the land described herein for a term of 99 years from the day of July 1997, according to the true intent and the meaning of the Land Act, and subject to the provisions thereof, and to any regulations made thereunder, and to any enactment in substitution thereof, amendment thereof, and to special conditions. Kiwanja kipo Kinondoni, location Msasani Beach, plot number 819, area square meter lina ukubwa wa square meter 1300. Plan number imeelezwa, kila kitu kimeelezwa na Bi Alice amesaini hapa kwenye hati.
Na watoto wawili, lakini wapo pia watoto wengine wawili wako pia.
Na hao watoto wawili mmewaweka kwenye mirathi, kwa hiyo jumla watoto wanne, na wewe unakuwa ni msimamizi wa mirathi.
Ndiyo, wanne. Ndiyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo tusisitize kwamba nyinyi mlioko, pendaneni, pendaneni, mmeachwa na baba, pendaneni, ni matokeo ya baba, na hizi ni mali zinapita, mngeweza kuikosa, lakini leo mmeipata, muitunze, na nyinyi msiingie kwenye tamaa na kuanza kuona kwa sababu imerudi labda kwenye jina la mama, sasa wengine hawastahili au kwa wengine hawastahili. Ndugu, msifanye hivyo. Aliyowarejeshea hati hiyo ni Mungu wa mbinguni ambaye ndiye mnapaswa kumshukuru nyakati zote. Lakini aliyorejeshea pia hati hiyo ni Mheshimiwa Rais ambaye sisi ni matokeo yake. Mnapaswa kumshukuru na kumwombea heri ili yale yote anayoyawaza katika moyo wake yaweze kufanikiwa na yaweze kufikika. Na mwisho mshukuru pia vyombo vya dola, kwa sababu wangekuwa wala rushwa wangeungana na hao, na mwisho wa siku kila kitu kingeshindikana. Na RPC huko hapa, nadhani RPC yuko hapa. RPC yupo hapa? Alikuwa ametoka, basi haina shida, haina shida. RPC atawajibika na masuala yote yanayohusiana na vitisho vya aina yoyote kwenye familia ya mama huyu. Na sisi tunakuthibitishia, mtu yoyote ukimuona anainua mdomo wake kukufanyia vitisho vya aina yoyote, tupigie simu hata kama ni saa 8 za usiku, mtu huyo tutadili naye. Kwa hiyo RPC nilikuwa nakupa kazi hapa ya kuhakikisha kwamba mama huyu hapokei vitisho kutoka upande wowote, na anakuwa anatimiza wajibu wake katika taifa kwa uhuru na kwa haki, kwa uwazi, bila kutishwa na mtu wa aina yoyote. Nafahamu kundi jingine inawezekana likawa halijaridhika na maamuzi haya, lakini kama lipita njia za mkato, vyombo vya dola na serikali kwa ujumla huwa vinasimamia ili kuweza kunyosha. Labda kama una jambo lolote RPC.